Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza umefanya ukaguzi wa miradi 20 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 23 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi, ikiwa ni moja ya majukumu yake katika ufuatiliaji matumizi wa fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Bwana Emmanuel Stenga ameitaja miradi hiyo kuwa ni pamoja na miradi 8 ya afya, 7 ya elimu, mradi mmoja wa maji, lakini pia miradi 4 ya ujenzi. Bwana Stenga pia amezungumzia mradi mmoja ambao una kasoro.
Kati ya miradi 20 iliyokaguliwa, miradi mitano imekamilika, ambapo kati ya miradi hiyo mradi mmoja umeonekana kuwa na kasoro na miradi 15 iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Mradi huo wenye kasoro ni mradi wa elimu wenye thamani ya milioni 86 na laki sita. Mradi huo wa elimu unahusisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, choo cha matundu 6 na kisima kirefu cha maji katika shule ya msingi Buhingu wilayani Misungwi. Aidha, TAKUKURU tayari imeshachukua hatua ya kufungua jalada la uchunguzi na uchunguzi wa tuhuma hiyo umeshaanza. Ifahamike kwamba lengo kuu la ufuatiliaji huu ni kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha inaonekana kwa kuzuia mianya ya rushwa na upotevu wa rasilimali katika utekelezaji wake. Kwa upande wa uchunguzi, katika kipindi cha Januari Machi 2019, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imepokea malalamiko 122 yanayohusiana na vitendo vya rushwa na vitendo vingine vya jinai, ambapo idara ya mahakama inaonekana kuongoza kwa kulalamikiwa. Kati ya malalamiko 122 yaliyopokelewa, malalamiko 20 yanahusu idara ya mahakama, ikifuatiwa na serikali za mitaa malalamiko 18, elimu malalamiko 14, polisi malalamiko 11, ardhi malalamiko 9, maliasili na uvuvi malalamiko 8, idara ya afya malalamiko 7, taasisi za fedha malalamiko 6 na idara nyinginezo na sekta binafsi malalamiko 29. Katika kipindi hicho jumla ya majalada 10 ya uchunguzi yamefunguliwa na kesi 32 zinaendelea mahakamani. Kesi 9 zimetolewa maamuzi na upande wa jamhuri umeshinda kesi 3 na kesi 6 zimeshindwa. Hata hivyo, kesi 2 kati hizo zilizoshindwa zimekatiwa rufaa. Aidha, kesi mpya 5 zimefunguliwa mahakamani katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi 2019. Kwa upande wa utafiti, tafiti ndogo 7 zimefanyika na vikao vya wadau vimeitishwa ili kufanya udhibiti na uzibaji wa mianya ya rushwa iliyobainishwa. Idara na taasisi zilizohusika ni idara ya uvuvi, mamlaka ya chakula na dawa yani TFDA, shirika la nyumba la taifa NHC, kilimo, elimu na mahakama. Lengo la kufanya utafiti kwenye idara mbalimbali ni kuimarisha mifumo na kufanya uchambuzi wa mifumo, kubaini mianya ya rushwa na kuweka mikakati ya kuziba mianya hiyo. TAKUKURU mkoa wa Mwanza itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kazi kisheria ambayo ni kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kufanya utafiti katika idara mbalimbali ili kudhibiti mianya ya rushwa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2019. TAKUKURU tutaendelea kuelimisha jamii juu ya madhara ya rushwa katika uchaguzi ili kila mmoja atambue haki na wajibu wake. Tunaomba wananchi tusitumike vibaya na wagombea kwa namna yoyote ile, hasa wakina mama, wanawake na vijana. Tuchague viongozi wazalendo watakaojali maslahi ya nchi yetu. Wananchi wote tushirikiane na TAKUKURU katika kuwafichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa katika chaguzi mbalimbali. Tukishirikiana kwa pamoja, naamini kwamba tutashinda vita dhidi ya rushwa.
Huu ni utaratibu kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza kila baada ya miezi mitatu kutoa taarifa za utendaji wake wa kazi.